Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Naam, leo biidhnillahi azza wa jal tutaanza kusoma kitabu hichi katika fani ya balagha, kitabu Albalaghatu Alwadhiha. Katika kitabu hichi insha Allah tutasoma fusul na qawaid, kadhalika na amthila na bahth. Ama hizi tamrinati hatutozisoma, na kadhalika muqaddima tutasoma, maana tutaanza kwenye fusul za ndani moja kwa moja. Na kabla tujaanza darsa yetu, tutaanza kuelezea kwa ufupi maana ya balagha lughatan wa istilahan. Maana ya neno balagha katika lugha, albalaghatu lughatan ni alwusulu walintihau. Alwusulu kufika, walintihau na kumalizika. Hii ndo maana nini? Maana ya balagha lughatan, alwusulu walintihau. Ama maana ya balagha istilahan, kuna taarifu tofauti tofauti, wakiwa wanachuoni wa fani hii ya balagha wakiwa wanaelezea maana ya balagha istilahan. Miongoni mwa taarifu zake katika upande wa istilah wanasema huwa alilmu alladhi yu'rafu bihi fasahatu alkalam ma'a munasabatihi lilmaqam wa wafa'uhu bilma'na almuradi ma'a jamali aluslub. Anasema balagha katika istilah, miongoni mwa taarifu zake, huwa alilmu alladhi, ni elimu ambayo yu'rafu bihi, hufahamika kwa ilmu hiyo, fasahatul kalam, maneno yaliyo fasaha, ma munasabatihi, pamoja na kunasibiana kwake, lilmaqam, na sehemu. Maana si kila maneno yananasibiana na kila sehemu. Mathalan, ukaenda katika harusi au unamtembelea rafiki yako fulani ameoa, unafika pale unaanza kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ni maneno ambayo ni fasaha, lakini hayatabikiani na hii sehemu. Au mathalan mtu akakusalimia assalamu alaikum, alafu ukamjibu yarhamukallah. Bimaana haya ni maneno ambayo ni fasihi, ni fasaha, lakini hayatabikiana na nini, na hii sehemu. Kwa maana ya balagha katika istilah, huwa alilmu alladhi, ni elimu ambayo yu'rafu bihi, hufahamika kwayo, fasahatul kalam, maneno yaliyo fasaha, ma munasabatihi, pamoja na kunasibiana kwake, lilmaqam, na sehemu, wa wafauhu, na kutekeleza kwake, bilmaana almurad, kwa maana inayokusudiwa, ma jamali aluslub, pamoja na uslub ulio mzuri, au pamoja na njia iliyo nzuri. Hii ni miongoni mwa taarifu za balagha istilahan, lakini kuna taarifu tofauti tofauti. Na hii ilmu ya balagha au fani hii ya balagha inagawanyika au wanaigawa wanachuoni katika vigawanyo vitatu. Ulumul balagha, elimu za balagha nazo wanazigawanya katika thalatha aqsam, wanazigawa katika vigawanyo vitatu. Ilmu ya kwanza ni ilmu albayan wa ilmu almaani wa ilmu albadi'. Hizi ndo elimu tatu au ndo vigawanyo vitatu vya ilmu hii ya balagha. Kututafafanua kwa ikhtisar, kwa ufupi, maana ya ilmu albayan, kadhalika na ilmu almaani na ilmu albadi'. Lakini katika hivi vigawanyo vitatu vyote vya ilmu ya balagha, ambayo lubu ilm albalagha ni ilmu almaani, kama vile wanavyoelezea ulama wa fani hii, ambao kiini au asli ya elimu hii ya balagha ni ilmu almaani, wa huwa alaslu, na ndo asli. Ama hii ilmu albayan ni khadimuha, ni mtumishi wake, lakini asli au kiini cha ilmu hii ya balagha, kiini chake au asli yake ni ilmu nini? Ilmu almaani. Anasema ilmu almaani huwa lubbu albalagha wa asluha, kwamba ilmu almaani ndo kiini cha balagha na asli yake. Wa idha qila, na pindi kitakaposemwa albalagha, itakaposemwa neno balagha, awalan, kwanza huwa inafahamika ilmu almaani. Wa ilmu albayan huwa alladhi nu'abbiru an hadhihi almaani, na ilmu albayan ndo ambayo tunaitolea maelezo ilmu hii ya maani. Bimaana tuna sisi nini maana katika nafsi zetu, inabidi tufanyaje? Tuzielezee. Kwa huku kuzielezea ndo zinafungamana na nini? Na ilmu albayan. Kwa hiyo tunasema kwamba ilmu albayan ni mtumishi wa ilmu nini? Wa ilmu almaani. Kwa ilmu ya kwanza katika ilmu hizi za balagha ni ilmu albayan. Ni ipi ilmu albayan? Ilmu albayan ni ilmun yabhathu at-ta'bira anil ma'na alwahid bituruqin mukhtalifatin ma'a wuduhi dalala. Hii ndo maana nini? Maana ya ilmu albayan. Ilmu ni elimu ambayo yabhathu at-ta'bira, inayotafuta maelezo au inayotafuta kukielezea kitu, anil maana alwahid, katika maana moja, bituruqin mukhtalifa, kwa njia tofauti tofauti. Bimaana tunakielezea kitu kimoja lakini kwa njia tofauti tofauti, maa wuduhi dalala, pamoja na uwazi wa ule ujulishaji wake. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinafungamana na ilmu hii ya bayan ni atashbihu, ambayo tutasoma ndani hapo atashbih, kadhalik almajaz, kadhalika na alkinaya, ambao majaz na kuna ndani yake istiara na kuna almajaz almursal na almajaz alaqli, ambao hivi vote tutavisoma ndani ya hiki kitabu. Kwa hivi ni katika dondoo au nukta ambazo zinafungamana na ilmu nini? Ilmu albayan, ambayo ni atashbih, kadhalika na almajaz na alistiara, almajaz almursal, almajaz alaqli na alkinaya. Lakini haya yote maelezo yake yatakuja ndani ya kitabu insha Allah. Kwa hayo ni maelezo mafupi yanayofungamana na ilmu albayan. Tumeona kwamba ilmu albayan huwa ilmun yabhathu at-ta'bira anil ma'na alwahidi bituruqin mukhtalifatin ma'a wuduhi ad-dalala. Amma ilmu almaani ni ilmun yu'rafu bihi mutabaqatu alkalam limuqtada alhal ma'a fasahatihi. Ilmu almaani ni elimu ambayo yu'rafu bihi, hufahamika kwayo, mutabaqatul kalam, kuyafungamanisha maneno, limuqtadha alhal, kwa mujibu wa hali, yani kwa mujibu wa hali tulionayo yanafungamana maneno gani katika hali hii, ma fasahatihi, pamoja na ufasaha wake, kama vile tulivyoeleza katika kuielezea taarifu ya nini, taarifu ya balagha. Ndio maana tumeona kwamba taarifu ya balagha, na tukienda katika kuielezea taarifu ya ilmu al-maani unakutia kwamba taarifu zake zina mukarana, yani zinakurubiana, kama vile tulivyoeleza, kwa sababu ilmu hii ya balagha ndo lub, ilmu hii ya maan ndo lubu wa ilmi al-balagha, ndo kiini cha ilmu ya nini, ya balagha. Kwa hiyo tumeona kwamba maana ya ilmu al-maani ni ilmu yu'rafu bihi mutabaqatul kalam, ni ilmu ambayo inafahamika kwayo kuyafungamanisha maneno limuktadha alhal, kwa mujibu wa hali, pamoja na ufasaha wake. Mathalan mtu akikwambia Assalamu alaikum, alafu ukamwambia jazakallahu khairan. Neno jazakallahu khairan ni maneno ambayo ni fasaha, lakini hayatabikiani na hadi hii ya assalamu alaikum. Na katika vitu ambavyo vinafungamana na ilmu hii ya maani kuna al-khabar ambayo tutaona ndani hapo tukianza kusoma kitabu, kadhalika al-insha, kadhalika al-qasru na al-faslu wal-waslu na al-ijaz wal-itnab wal-musawa. Hizi ni baadhi ya dondoo ambazo zinafungamana na ilmu al-maani ambayo ufafanuzi wake utakuja nukta moja baada ya nyingine ndani ya kitabu insha Allah. Ama ilmu ya mwisho katika ilmu hizi za balagha ni ilmu al-badi'. Ilmu al-badi' nayo ni elimu ambayo huwa ilmu yu'rafu bihi wujuhu tahsini al-kalam, ni ilmu ambayo hufahamika kwayo namna ya kuyapamba maneno, ambao baadhi ya wanachuoni wa balagha wanaita ilmu tazyin al-kalam, ilmu tazyin al-kalam, kama vile alivyosema al-Imam al-Akhdar katika al-Jawhar, anasema wama bihi tahsinu wama bihi wujuhu tahsinu al-kalam tu'rafu yud'a bil badi'i wassalam. Kwa hiyo ndio ilmu nini? Ilmu al-badi'. Ilmun yu'rafu bihi ni elimu ambayo hufahamika kwayo wujuhu tahsini al-kalam, njia au namna za kuyapamba maneno. Na katika dondoo au nukta ambazo zinafungamana na ilmu hii ya al-badi' ni aljinas na as-saj'u na al-iqtibas na at-tibaq na al-muqabala na at-tawriya, ambayo hizi zote zitakuja ufafanuzi wake ndani ya kitabu insha Allahu taala. Naam, tunaanza ndani ya kitabu mlango wa kwanza au ilmu ya kwanza ambayo wameiweka watunzi wa kitabu hichi ni ilmu albayan. Ilmu albayan ambao bila shaka tushaifafanua kwa ufupi ilmu albayani ni ipi. Kwa mlango wa kwanza ambao walioweka hapa muallif ni atashbihu wa arkanuhu, tashbih na nguzo zake. Kabla tujaanza kusoma amthila, tutasoma qawaid, tutasoma hizi kanuni kwanza ili tupate kufahamu kabla ya kuanza kuingia katika nini, kuingia katika kuisoma hii mifano. Ni nini maana ya atashbihu? Atashbihu kama vile alivyoelezea hapa katika alqawaid, kanuni, nasema atashbihu ni bayanu anna shay'an au ashya sharakat ghayraha fi sifatin au akthara biadatin hiya alkaf au nahwuha malfudhatan au malhudha. Lakini kabla tujaifafanua hii taarifu ya tashbih ambayo ipo katika kitabu chetu, inabidi tulete taarifu nyingine ya tashbih ambayo ni awdah zaidi, ambayo ipo wazi zaidi, kama vile wanavyoielezea ulama wa fani hii ya balagha. Taarifu nyingine ya tashbih ambayo ni awdah, wanasema kwamba at-tashbihu huwa ilhaqu amrin bi amrin fi wasfin bi adatin li gharad. Ilhaqu amrin bi amrin fi wasfin bi adatin li gharadin, kwamba maana ya tashbih ni ilhaqu amrin, kukutanisha jambo au kufananisha jambo, bi amrin, kwa jambo lingine, fi wasfin, katika sifa fulani, bi adatin, kwa adati ambayo ni adati tashbih, ile adati ya kufananishia, li gharadin, kwa lengo fulani. Ufafanuzi wa taarifu hii ya tashbih kwamba tumesema kwamba ilhaqu amrin, tunaposema ilhaqu amrin ina maana ni mulhaq, ambayo tukisema mulhaq bi maana ni mushabbah, yule mfananishwa. Tunaposema ilhaqu amrin bi maana hapa ni mulhaq. Tunaposema mulhaq bi maana ni nini? Mushabbahun, yule mfananishwa. Kwa tunaposema ilhaqu amrin, kulikutanisha jambo, bi maana hapa makusudio yake ni nini?
Ni mushabbahun, yule mfananishwa. Tunaposema ilhaqu amrin, tunaposema bi amrin, ambapo ni nini? Mulhaqun bihi, ambao ni mushabbahun bihi, yule anayefananishiwa kwayo. Tunaposema fi wasfin, tunaposema fi wasfin bimaana hapa ni nini? Ni wajhu shabah, ile namna ya kufananisha, bimaana tunamfananisha huyu na huyu katika hali gani? Biadatin, kwa kile kifaa cha kufananishia, ligharadhin, kwa lengo fulani, ambao tutakuja kusoma hapo aghrad at-tashbih, kwa sababu tashbih yataallaqu at-tashbihu bi thalathati mabahith, kwa sababu tashbih inafungamana na mabhath tatu ambao ni arkan na aqsam na nini aghrad, ambao kila moja itakuja ufafanuzi wake. Na tunaposema wajhu shabah, tunaposema wajhu shabah ni wasfun khasun alladhi qusida ishtiraku at-tarfayn fihi. Hiyo ndio maana nini wajhu shabah, ni wasfun khas, ni sifa maalum, alladhi ambayo qusida, imekusudiwa, ishtiraku at-tarafain, kuzishirikisha pande mbili, fihi, ndani yake, bi maana unazishirikisha pande mbili katika sifa fulani, kwamba huyu unamfananisha na nini na huyu. Tunaposema adatu tashbih au tunaposema biadatin, ambayo ni ile adati ya kufananisha ambayo inaitwa nini? Adatu tashbih. Huwa lafdhu alladhi yadullu ala ma'na almutashabih, kwamba ni lafdhi ambalo linajulisha juu ya maana inayofananishwa. Na hii ni miongoni mwa nini? Miongoni mwa taarif za tashbih. Ama taarifu ambayo imekuja katika kitabu chetu, na kabla hatujaisoma hii taarif ambayo ya tashbihi iliyokuja katika kitabu, tutolee mfano taarifu hii ya tashbihi ambayo tuliyoieleza ipo nje ya kitabu, ambayo tumeona kwamba ilhaqu amrin bi amrin fi wasfin bi adatin li gharad, au unaweza kusema tu ilhaqu amrin bi amrin fi wasfin bi adatin, ambapo tumefafanua, tumesema ilhaqu amrin, tumesema hapo ni mushabbahun, yule mfananishwa. Bi amrin tumesema ni mulhaqun bihi, ambayo ni mfananishiwa. Tumesema fi wasfin, tumesema kwamba ni wajhu shabah. Tumesema bi adatin, tumesema kuwa ni nini? Ni adatu tashbihi, ile adati ya kufananisha. Mathalan tukasema Zaidun kal asadi fi shajaati, kwamba tukasema Zaid ni kama vile simba katika ushujaa. Ni yupi mfananishwa? Ni yupi mfananishiwa? Ni ipi ile adati ya kufananishia na ni ipi wajhu shaba, ile namna ya kufananishiwa? Zaid ni mushabbahun, ambao ni ilhaqu amri, ambao ni mulhaq, ambaye anayefananishwa, mushabbah. Kaf tunasema Zaidun kal asad. Kaf hii ndo kile kifaa cha kufananishia. Asad ni mushabbahun bihi, mfananishiwa. Kwa kwamba Zaidi tunamfananisha na nani? Na simba. Fi shajaati, katika ushujaa. Kwa hiyo fi shajaati ndo nini? Ndo wajhu shabah, ile namna ya kufananishia, kwamba Zaidu tunamfananisha na simba katika hali ya nini? Katika hali ya ushujaa. Na wajhu shabah mara nyingi huwa inatanguliwa na nini? Huwa inatanguliwa na harfu jar kaf ghaliban, mara nyingi inakuwa hivyo, lakini muda mwingine inaweza ikawa wajhu shabah ni tamyiz. Mathalan tukasema Zaidun kal asadi shajaatan, bimaana tukaondosha nini? Tukaondosha harfu jar, tukaileta katika hali ya nini? Tukaileta katika hali ya tamyiz. Na hii ilikuwa ni kutolea mfano hii taarif ya tashbihi ambayo tuliyoielezea hapa. Naam, tunarudi katika taarifu ya tashbih katika kitabu hapa. Naam, taarifu yetu ya kwenye kitabu inasema atashbihu ni bayanu, kubainisha, anna shay'an, hakika ya kitu, au ashiya, Au vitu, sharakati ghairaha, vimeshirikiana na vitu vingine, fi sifatin, katika sifa fulani au katika sifa moja fulani, au akthar, au zaidi ya sifa moja. Biadatin, kwa adati, kwa kifaa cha kufananishia, hiya alkaf, adati yenyewe ni kaf, au nahwuha, au mfano wake, kwa sababu adati tashbih zipo nyingi, na adatu tashbih inaweza ikawa ni herufi au inaweza ikawa ni jina au inaweza ikawa ni nini, vitendo. Mathalan ahruf, miongoni mwa adawatu tashbihi ni ahruf kama vile kaf na kaanna, kama tunavyotaka tuone katika mifano. Miongoni mwa adatu tashbih zinakuwa ni herufi kama vile kaf na kaanna. Kadhalika tukirudi upande wa majina asma, asma tunasema mathalan ni mithlu, neno mithlu ni jina hilo, mumathilun, kadhalika shibhun wa mushabihun. Kwa haya ni asma ambayo yote yanahesabika katika nini? Katika adat at-tashbih. Kadhalika kuna af'al. Af'al tunaweza tukasema yumathilu, yushabihu, yuhaki, yudahi. Hizi zote ni nini? Hizi zote ni adat at-tashbih. Kwa hiyo adatu at-tashbih inaweza zikawa ni herufi au inaweza ikawa ni majina au inaweza ikawa ni nini? Vitendo. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo na atashbihu kwa taarifu nyingine tuliyoeleza ni ilhaqu amrin bi amrin fi ma'na bi ahadi adawati tashbih. Hii kadhalika ni katika taarifu za nini? Za atashbih. Ni ilhaqu amrin, kulikutanisha jambo, bi amrin, kwa jambo lingine, fi maana, katika maana, bi ahadi adawati atashbih, kwa moja kati ya zile adati za kufananisha, ambayo tumesema adati tashbih inaweza ikawa ni herufi au inaweza ikawa ni majina au inaweza ikawa ni nini, vitendo, kama vile mfano tulivyotolea Zaidun kal asadi fi shajaati, Zaidi ni kama vile simba katika nini, katika ushujaa. Kwa hiyo Zaidi ni mushabbah, ndo mfananishwa. Kaf ni adatu tashbihi, tunafananishia, ndo kile kifaa cha kufananishia. Al asad ni mushabbahun bihi, mfananishiwa. Fi shajaati, katika ushujaa ni wajhu shabah. Kwa hiyo hapa tunamfananisha Zaid na simba katika hali ya nini, katika hali ya ushujaa. Naam. Kwa nasema atashbihu ni bayanu, kubainisha, anna shay'an, hakika ya kitu, au ashia au vitu, sharakati ghairaha, vimeshirikiana na vingine, fi sifatin, katika sifa moja, au akthar, au zaidi ya moja, au nyingi yani. Biadatin, kwa adati, kwa kifaa cha kufananishia. Hii nayo alkaf kaf, kama tulivyoeleza kwamba adawatu tashbih zinaweza zikawa ni herufi, majina au nini, au vitendo, kama vile tulivyotolea mifano hapo, au nahauha, au mfano wake. Malfudhatan ni yenye kutamkwa, au malhudhatan, au isiyotamkwa, bimaana katika hali ya kufananisha, imma tunaweza tukaitamka hiyo adati au tunaweza tusiitamke. Mathalan tukasema Zaidu asad, tukasema Zaidi ni simba, bimaana hapa tumeondosha nini? Tumeondosha adat at-tashbih, kadhalika tumeondosha nini? Tumeondosha wajhu shabah, kwa sababu kwenye tashbihi inafaa kuondosha adatu tashbih, kadhalika inafaa kuondosha wajhu shabah, lakini mushabbahu na mushabbahun bihi aviondoshwi, kama vile tunavyotaka tuelezee katika darasa za mbele hapo. Wakati gani inaondoshwa adatu tashbih na wakati gani inaondoshwa wajhu shabah, na itaitwaje pale endapo tutaondosha adat at-tashbih na pale endapo tutaondosha wajhu shabah. Naam, arkanu tashbihi arba, nguzo za tashbihi ni nne, nguzo za kufananisha ni nne. Wahia hiya nazo almushabbahu ni nguzo ya kwanza hiyo, almushabbahu yule mfananishwa, walmushabbahu bihi, na mfananishiwa. Wayusamma yani tarafai tashbihi, na hizi zinaitwa ncha mbili au pande mbili za kufananisha. Kwa hizi ni nguzo mbili katika nguzo nne za nini, za tashbih. Hapa tumeona ya kwanza ni nini? Almushabbahu, na nguzo ya pili ni mushabbahun bih. Wa adatu tashbih, na kile kifaa cha kufananishia. Kwa hii ni nguzo ya nini? Nguzo ya tatu ambayo ni adatu tashbih.
Nguzo ya nne ni wa wajhu shabah, na ile sifa ya kufananishia, namna ya kumfananishia, kama vile tulivyotolea mfano kwamba Zaidi ni kama vile simba katika ushujaa, bi maana tumemfananishia Zaidi na simba katika sifa ya nini? Katika sifa ya nini? Ya ushujaa. Anasema hapo wayajibu an yakuna aqwa wa adhhara fil mushabbahi bihi minhu fil mushabbah. Anasema wayajibu, na ni lazima, an yakuna aqwa wa adhhar. Wayajibu, na ni lazima, an yakuna, iwe, aqwa, ina nguvu zaidi, wa adhhar, na ipo wazi zaidi, kwamba hiyo sifa inayofananishiwa au hiyo wajhu shabah. Wayajibu an yakuna, na ni lazima iwe hiyo wajhu shabah aqwa, ina nguvu zaidi, wa adhhar, na ipo wazi zaidi, fil mushabbahi bihi, katika mfananishiwa, bihi minhu fil mushabbah, kuliko katika mfananishwa. Kwa maana kwamba wajhu shabah katika hali ya kufananisha inabidi iwe ina nguvu zaidi na ipo wazi zaidi katika yule mushabbahun bihi kuliko katika nini mushabbah. Mathalan tunaposema kwamba Zaidun kal asadi fi shajaati, hali ya ushujaa ipo wazi zaidi na ina nguvu zaidi kwa nani? Kwa simba. Kwa maana kile ambacho tunachokifananishia kwacho inabidi kiwe kina nguvu zaidi kuliko tunachokifananishia. Kwa inabidi kwamba simba awe ana nguvu zaidi kuliko nani? Kuliko Zaidi. Kwa tusiweze tukasema mathalan Zaidu kanamlati fi shajaati, yani Zaid ni kama vile sisimizi katika ushujaa. Hii ni tashbihi dhaif, hii ni tashbihi dhaifu, sababu haiwezekani kwamba huyu naml akawa ana nguvu zaidi kuliko nani? Kuliko sisimizi. Kwa hiyo tashbihi hii inakuwa tashbihi ni dhaif. Naam. Kwa hiyo ni nini? Hii ni qaid, hii ni qawaid ya somo letu, ni kanuni za somo letu. Naam, tunaingia katika mifano. Al-amthila, mifano. Qala Al-Ma'arri fi al-Madih, amesema huyu Al-Ma'arri ni katika wanachuoni wa shuara al-Qudama, ambao huyu alikuwa ni kafif al-basar, alikuwa uoni wake kidogo ni hafifu, aoni. Alikuwa anaitwa Dhul Mahbasain, sababu alikuwa aoni, kadhalik alikuwa ni si mwenye kutoka nyumbani kwake kutokana na hali ya kutoona, kwa ndo alikuwa anaitwa Dhul Mahbasain. Qala Al-Ma'arri fi al-Madih, anasema anta kashamsi fi dhiyai wa in jawazta kaiwana fi uluwi al-makan. Sema anta, wewe kama vile jua katika mwangaza, na hata ukipindukia nyota katika sehemu ya juu. Kaiwan ni an-najm. Naam, tunasema hapo anta ni mushabbahun, mushabbah kwamba mfananishwa. Kaf kashamsi, kaf ni adati tashbih, kile kifaa cha kufananishia. Ashamsi ni mushabbahun bihi, yule mfananishiwa, ni tunamfananishia. Fi dhiyani wajhu shabah, ile namna ya kufananishia. Kwa maana hapa huyu au wewe tunakufananisha na jua katika hali ya nini? Katika hali ya mwangaza, kama tulivyoona kwamba inabidi hiyo sifa au wajhu shabah katika mushabbahun bihi iwe ina nguvu zaidi kuliko katika nini? Kuliko katika mushabbah. Kwa hiyo tunaona kwamba katika hali ya kule kung'aa baina ya wewe na jua, nani anang'aa zaidi? Kwa hiyo inabidi kile kitu ambacho tunatumia kukifananishia kwacho kiwe kina nguvu zaidi kuliko tunachotaka kujifananishia kwacho. Huu ni mfano nini? Mfano wa kwanza. Waqala akhar, na amesema mwingine, anta kallaythi fi shajaati wal iqdami wasayfi fi qira'i alkhutub, wewe ni kama vile simba katika ushujaa na kuwaelekea maadui, na kama vile panga katika kutatua matatizo. Tunasema anta ni mushabbahun, kaf ni adati tashbih ya kufananisha, al-layth ni mushabbahu bihi, fi shajaa ni nini? Wajhu fi shajaati wal iqdam, hapa inakuwa ni nini? Wajhu shabah.
Aliposema wasaifi fi qira'i alkhutub, bimaana hapa ameleta nini? Tashbihi mbili katika beti hii. Bana takdiri yake kama tulivyosema kwamba inawezekana akafanyiwa satru, akastiriwa nani? Mushabbahun bih. Kwa hiyo hapa takdiri yake inasema hivi, wa anta kasayfi fi qira'i alkhutub, maana hapo ni mushabbahun bihi ni mustatir, ambayo takdiri yake ni anta, imestiriwa kwa sababu ya shairi hii. Kwa wa anta kasayfi fi qira'i alkhutubi, maana na wewe kama vile upanga katika kutatua matatizo. Kwa hiyo anta ni mushabbahun bihi, anta ni mushabbah, kaf ni adatu tashbih, as-sayf ni nini? Mushabbahun bihi fi qira'i al-khutub, inakuwa ni wajhu shab, inakuwa ni wajhu shabah. Naam, waqala akhar, na amesema mwingine, kaanna akhlaqaka fi lutfiha wa riqatin fiha nasimu sabah. Anasema kaanna akhlaqak, kana kwamba tabia zako, fi lutfiha wa riqatin, katika upole wake na ulaini, fiha, ndani yake, nasimu sabah, ule upepo wa asubuhi. Bimaana hapa amefananisha tabia zako, ule ulaini wa tabia zako kana kwamba ni upepo wa nini? Wa asubuhi. Kwa kaanna ni adatu tashbih, na kanuni za lugha au ghaliban, mara nyingi baada ya kaanna kinachofuata ni mushabbah. Baada ya kaanna kinachofuata ni nini? Mushabbah. Kaanna akhlaqa, kana kwamba tabia zako. Kwa hiyo hapa tunazifananisha tabia. Kwa hiyo baada ya kaanna ghaliban, mara nyingi kinachofuata ni nini? Mushabbah, kile kinachofananishwa. Kwa fi lutfiha wa riqatin, katika upole wake na ulaini. Kwa fi lutfiha wa riqatin, hii inakuwa ni nini? Inakuwa ni wajhu shabah. Amma nasimu sabah ndo mushabbahun bihi, ndo ambacho tunatumia kufanyaje? Kuzifananisha tabia zako na nini? Na huu upepo wa asubuhi. Kwa hiyo hapo kaanna ni adatu tashbih, ambao baada ya kaanna mara nyingi kinachofuata ni nini? Mushabbah. Kwa hiyo kaanna ni adatu tashbih, baada ya kaanna kinachofuata ghaliban mara nyingi kinakuwa ni nini? Mushabbah, ambao mushabbahun bihi ni muakhar, amecheleweshwa mwisho kabisa, nasimu sabah. Na wajhu shabah imekuja katikati, fi lutfiha wa riqati. Waqala akhar, na msemo mwingine, kaannama almau fi safain wa qad jara dhaibul lujain, kana kwamba maji katika usafi kwa hakika yamepita hayo maji kama vile myeyuko wa fedha. Kwa hapa amefananisha usafi wa maji kana kwamba vile ile fedha ambayo iliyoyeyushwa. Kwa kaanna ni nini? Ni adat at-tashbih ya kufananisha, na kama vile tulivyoeleza mara nyingi, baada ya kaanna inayofuata ni nini? Inayofuata ni mushabbah, inayofuata ni mushabbah. Kwa sema kaanna ni adatu tashbih, alma ni mushabbah, alma ni mushabbah. Fi safa, fi safa inakuwa ni nini? Inakuwa ni wajhu shabah, inakuwa ni wajhu shabah. Dhaibul lujain inakuwa ni mushabbahun bi, maana ya maji katika usafi wake tumeyafananisha na nini? Tumeyafananisha na dhaibul lujain, ule myeyuko wa fedha. Naam, hii ni mifano ambayo imekuja katika kitabu chetu akiwa anafafanua ile qaida. Naam, kwa hiyo hapa insha Allah tumebakisha hii bahth. Kwa Allah akiwafikisha katika darsa ijayo tutakuja kuisoma hii bahthi insha Allahu taala. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Naam, tunamalizia kabisa na hii bahthi ili katika darsa ijayo tuje kuanza mlango mwingine. Albahth, fafanuzi, anasema fil baiti alawwali, katika beti ya kwanza, arafa ash-shairu anna mamduhahu wadhi'u alwajhi mutalali tal'a, amefahamu mshairi kwamba hakika ya anayemsifia ni mwenye uso wa mng'ao. Mutalali tal'a, unang'ang'aa, yani ni wenye kung'ang'aa kama vile lulu yani. Farada an yatiya lahu bimathilin, basi akataka kumletea yeye mfanano au kinachofanana. Taqwa bihi hadhihi sifa, Au taqwa fihi sifa, itakayokuwa na nguvu ndani yake sifa hii. Wa hiya dhiyau wal ishraq, nayo ni mwangaza na kuchomoza. Falam yajid aqwa min ash-shams, basi ajapata aqwa chenye nguvu zaidi kuliko jua, yani hajapata kitu ambacho kina mwangaza zaidi kuliko jua. Fadhahahu biha, akamfananishia kwalo. Walibayani almudahati, na kwa ajili ya kubainisha mfanano ata bilkaf, ameleta kaf ambayo tumeona kaf ni adatu tashbihi, kile kifaa cha nini cha kufananishia. Wa fil baiti thani, na katika beti ya pili, raa shairu, anaona mshairi mamduhahu, yule msifiwa wake, muttasifan biwasfain, ni mwenye kusifika kwa sifa mbili, huma shajaatu wa musara'atu shadaid. Sifa mbili hizo, ya kwanza ni huma nazo ashajaatu shujaa, wa musara'atu shadaid, na kupambana na shida, kama vile tulivyosema kwamba katika ile beti ya pili ameleta pale tashbihi mbili, anta kallaythi fi shajaati wal iqdam, ambayo ni tashbihi ya kwanza, wasaifi fi qira'i alkhutub, ambayo hii ni tashbihi ya pili ambayo imefanyiwa satru hapa mushabbahu bihi, ambao imefanywa satri mushabbah, ambao wa anta kasaifi fi qira'i alkhutub, ambao wajhu mushabbahu ambao hapo ni mustatir, ambao ni anta. Anasema fabahtha lahu, amemtafutia yeye an nadhiraini, mifanano miwili, yani vile vitu ambavyo vinafanana. Fi kulli minhuma, katika kila moja kati ya hizo, ihda hataini as-sifataini qawiyya, kuna moja kati ya hizi sifa mbili zenye nguvu. Fadhahahu bil asadi fil ula, amemfananisha yeye kwa simba katika mara ya kwanza, wa bisayfi, na upanga, fi thania, katika mara ya pili. Wabayana hadhihi almudahata biadatin, na amefananisha mfanano huu au ufananishaji huu kwa adati, wa hiya alkaf, ambayo ni nini? Kaf ambayo inaitwa nini? Adatu tashbih, ambayo katika arkanu tashbih, zile nguzo za tashbih. Wa fil baiti thalith, na katika beti ya tatu, wajada shaira, amekuta mshairi akhlaqa sadiqihi damithatan latifatan, kwamba sifa za rafiki yake ni laini, pole, nzuri. Damithatan bimaana layina latifa, tartahu laha nafsu, zinastarehe kwa sifa hizo nafsi. Faamala, amekusudia ala an yatiya laha, amletee yeye binadhirin, kwa mfano, tatajalla inadhihiri fihi, ndani yake, hadhihi sifa, sifa hii, watakuwa na inakuwa na nguvu, kwa sababu kule kama tulivyoona katika qaida, wayajibu an yakuna aqwa wa adhhar fil mushabbahi bihi minhu fil mushabbah, kwa akamletea sifa ambayo itakuwa na nguvu zaidi. Faraa, akaona anna nasima sabah, hakika ya ule upepo wa asubuhi, kadhalika ndo kama hivyo, maana utawiana na ulaini na uzuri wa nini wa tabia zake. Faaqada almumathalata bainahuma, amefungamanisha mfanano baina ya hivyo. Wabayana hadhihi almumathala, na amebainisha mfanano huu bilharf, kwa herufi ambayo ni nini? Herufi yenyewe ni kaanna, sababu kama tulivyoeleza kwamba adawatu tashbih zinaweza zikawa ni herufi au majina au nini au vitendo. Anasema fil baiti rabi', na katika beti ya nne, amila shairu ala an yajida mathilan lilma, amefanya wamekusudia mshairi ala an yatiya mathilan, kuleta mfano lilmai safi, wa maji yaliyo safi. Taqwa fihi sifatu safa, itakuwa na nguvu ndani yake sifa ya usafi. Faraa akaona anna alfillah adhaiba, kwamba hakika ya fedha iliyoyeyuka, tatajalla, inadhihiri fiha, ndani yake, hadhihi sifa, sifa hii. Famathala bainahuma, akafananisha baina ya hizo. Wabayana hadhihi almumathala bilharfi kaanna, na amebainisha mfanano huu kwa herufi ambayo kaanna, harfu atashbih, ambayo kama tulivyoeleza kwamba baada ya kaanna kinachofuata ni nini? Mushabbah. Anasema fa anta tara, wewe unaona, fi kulli baitin min al-abyati al-arba, katika kila beti moja katika hizi beti nne, anna shay'an, hakika ya kitu, ju'ila mathila shay'in, kimejaliwa kuwa ni mfano wa kitu, fi sifatin mushtarakatin bainahuma, katika sifa ambayo inashirikiana baina yake. Wa anna alladhi, na hakika ambacho, dalla ala hadhihi almumathala, kimejulisha juu ya mfanano huu, adatun, kifaa, hiya alkafu au kaanna, adati yenyewe ni kaf Au nini au kaanna, ambayo ni katika adatu atashbih. Wa hadha ma yusamma bitashbih, na hiki ndio kinachoitwa tashbihi, ambayo kufananisha au mfanano. Kad raaita, kwa hakika umeona, alla budda lahu, kwamba hakika hamna budi kwa jambo hilo, min arkanin arba, kupatikanika nguzo nne, kwamba arkanu zile nne za nini za atashbih ambazo tumezitaja hapo. Ashay'u alladhi, kitu ambacho yuradu tashbihu, ukusudiwa kufananisha kwake, yusamma almushabbah, huitwa mushabbah. Wa shay'u alladhi, na kitu ambacho yushabbahu bihi, ufananishiwa kwacho, yusamma wa yusamma, na huitwa almushabbahu bihi. Wa hadhani, na hizi mbili, yusamma, yani huitwa tarafai tashbih, pande mbili au ncha mbili za kufananisha. Wasifatu almushtarakatu baina at-tarfaini, na sifa inayoshirikiana baina ya hizi pande mbili au ncha mbili, watusamma wajha shabah, na huitwa wajhu shabah. Wayajibu, na lazima, wayajibu, na ni lazima, an takuna hadhihi sifa, iwe sifa hii fil mushabbahi bihi aqwa, ina nguvu zaidi, wa ashhar, na ni mashuhuri zaidi, minha, kuliko hiyo fil mushabbah, katika kile ambacho kinachofananishiwa, katika yule ambaye anayefananishiwa. Kwa hiyo mathalan kama vile mtu unamfananisha na simba, bimaana bila shaka kwa simba kutakuwa na nguvu zaidi kuliko huyu. Kwa hiyo ina maana kwamba mtu umfananisha na sisimizi katika hali ya ushujaa, hii itakuwa tashbihi ambayo ni dhaifu. Kama raaita fil amthila, kama vile ulivyoona katika mifano. Thumma, kisha adatu tashbih, ile adati ya kufananisha, wa hiya alkaf, nayo ni kaf, wa kaanna, na kaanna, wa nahwuhuma, na mfano wake. Mfano wake mathalan imma ism, imma ni jina, nahwu mfano shibhun wa mithlun wa mumathilun wa ma radafahuma, na vile ambavyo vinafungamana na hivyo. Wa imma fi'lun, na imma kitendo, yushbihu wa yumathilu wa yudhari'u wa yuhaki wa yushabihu. Kwa hizi zote ni adati tashbih. Wa imma harfun, imma herufi, wa huwa nayo alkaf wa kaanna, imma kaf au nini au kaanna. Wala budda, na wala mnabudi, fi kulli tashbihin, katika kila tashbihi moja, min wujudi tarfain, kuwepo tarfaini cha mbili ambayo tumeona atarfaini ni nini? Atarfaini ni mushabbah na mushabbahun bihi, sababu haiwezi kapatikanika tashbihi pasi na kuwepo hivyo. Waqad yakunu almushabbahu mahdhufan, na kwa hakika huwa mushabbah ni mwenye kuondoshwa, lililmi bihi, kwa kujua. Walakinahu yuqaddar, lakini anakadiriwa fi al-i'rab, katika i'rab. Wakadhalika wa hadha at-taqdiru, na kukadiria huku, bimathabati wujudihi, ni kwa ishara ya kuwepo kwake. Kama idha suilta, kama vile utakapoulizwa, kaifa Ali, kaulizwa hivyo, vipi Ali? Fakulta, ukasema kazahrati dhabila, ni kama vile ua lililonyauka. Bimaana hapo umemfananisha Ali katika wasfa wa azahra adhabila, kwamba hapo umemfananisha Ali katika nini? Katika aldhaf walhuzala, kwamba umeulizwa vipi Ali, ukaambia kwamba ni kama vile ua lililonyauka. Bimaana hapo umemfananisha Ali udhaifu alionao na ule ukondaji alionao kama vile ua lililonyauka. Fa inna kazahara khabarun limubtada'in mahdhuf, sababu hakika unaposema kwamba neno kazahara hii ni khabar ambayo ya mubtada iliyoondoshwa, wa takdiri na kuja takdiri yake huwa az-zahratu dhabila, kwa hivyo waqad yuhdhafu wajhu shaba, na kwa hakika huwa inaondoshwa wajhu shaba. Waqad tuhdhafu al-ada, na kwa hakika huwa inaondoshwa ada, kama sayubayanu laka fima ba'd, kama vile itakavyobainishwa kwako wewe baadaye insha Allahu taala, wakati gani inaondoshwa adatu tashbihi na wajhu shaba, na itaitwaje tashbihi pale endapo inaondoshwa adati yake au inapoondoshwa wajhi yake, tutafahamu hapo mbele insha Allah. Kwa hiyo tutaishia hapa. Ama hii amthila mifano ama tamarini hizi insha Allah tutuzisoma, mtu atakuwa anazifanyia tu mraja mwenyewe, na uzuri wake baada ya kila tamrina anakuwa analiletea jibu lake. Kwa hiyo haina haja kuzisoma, tutakuwa tunasoma hizi tu fusul. Kwa hiyo sehemu ambayo ni mushkila mtu ataiulizia insha Allah. Ama kwa wale ambao wanaofuatilia darsa online, basi wataulizia katika majumua zile za grupu za WhatsApp, wataulizia insha Allah. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.